Wapenzi watazamaji wetu, habari zenu popote pale mlipo, karibu kwa programu yetu ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Mwina Golita, kwa nasi hadi mwishoni, lakini tuko na mgeni hapa. Mgeni wetu ni Daktari Muhammad Ali, mwakilishi wa ECSA. Kwa nasi hadi mwishoni. Karibu daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nina furaha kuwa hapa. Kwanza napenda kushukuru kwamba kuna television ambayo inaongea Kiswahili hapa Ethiopia. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wasikilizaji wengi.
Daktari, hebu utufafanulie kidogo hii ugonjwa ya Marburg. Marburg ni nini kwanza?
Okay, ugonjwa wa Marburg kwa lugha ya kitaalamu ni Marburg ni viral hemorrhagic fever. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi, na kirusi hicho ndo kinaitwa Marburg virus. Marburg jina limetokana, hili Marburg ni jina la Ujerumani. Ukiangalia kwamba kwa mara ya kwanza kirusi huyu alitambuliwa kwenye maabara katika mji wa Marburg huko Ujerumani, ndio maana akapewa jina hilo. Lakini kwa kitaalamu tunasema kwamba Marburg virus origin yake imetoka kwa wanyama, ndio maana tunaita ni zoonotic disease. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna dalili kwamba imetoka kwa wanyama. Ulikuwa ni ugonjwa ambao unaathiri wanyama peke yao. Kuna aina tofauti za nyani pamoja na popo ambao kwa kiasi kikubwa wao ndio wanakuwa na hivyo virusi. Sasa kutokana na mwingiliano kati ya binadamu na wanyama, kwa sababu tunajua kwamba ukiangalia maeneo mingi ambayo ugonjwa upo kama maeneo ya Kongo, ile misitu ya Kongo, wale wananchi huwa wanaenda kuwinda na mara nyingi wanakutana wanawinda hawa nyani, au wakati mwingine wakiwa katika shughuli zao wanakuwa na hawa popo ambao wanaweza wakawashambulia. Sasa baada ya pale kwamba vile virusi vikahama kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili nao, baada ya vile virusi kuweza kuishi kwenye mwili wa binadamu vikapata uwezo wa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo mwanzo vilikuwa kati ya mnyama na mnyama, baadaye vikatoka kati ya mnyama na mnyama vikaenda mnyama na binadamu. Baada ya hapo vikabadilika tena vikawa sasa kati ya binadamu kwa binadamu.
Hii Marburg na Mpox ni moja ama inafanana, ni nini?
Mpox virus wake ni tofauti kabisa na virus wa Marburg. Jamii ya Marburg mara nyingi tunaiweka kwenye zile viral hemorrhagic fever kama Ebola na magonjwa mengine ambayo yanafanana kwenye hiyo. Kwa hiyo hizo ndio jamii zake, ingawa pia ni kirusi tofauti. Na Mpox jamii yake inakwenda, kuna Mpox, kuna chickenpox na magonjwa mengine ambayo yanafanana nayo ambayo zamani yalikuwepo na yameangamizwa.
Sasa kwa ufupi, Mpox na Marburg si moja, ni tofauti. Na dalili yake ni moja ama?
Dalili ni tofauti. Ukiangalia Mpox, dalili kubwa zaidi ya kuwa na homa, kuumwa kichwa, huwa anapata rashes. Kwa hiyo dalili kubwa ya Mpox, chickenpox, measles, haya ni magonjwa ambayo yanafanana. Utakuta kwamba yanakuwa na homa, yanakuwa na rashes mwili mzima, ingawa zile rashes zinatofautiana. Lakini kwa Marburg, kwa nini tunaita viral hemorrhagic fever? Kwa sababu mara nyingi dalili zake unapata homa kama unavyopata kwenye Mpox au chickenpox au, lakini kikubwa baada ya pale utapata rashes and then unaanza kupata bleeding, kupata kuvuja damu. Kwa hiyo unaweza ukavuja damu kwenye ngozi, kwenye pua, mdomo na sehemu nyingine zote za mwili. Kwa hiyo ukitaka of course kutofautisha dalili na nani zinakuwa tofauti.
Marburg chanjo yake imepatikana?
Mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya utafiti, lakini kuna chanjo ambazo zinafanywa, chanjo za majaribio. Kitaalam Kuna hatua mbalimbali ambazo zinatakiwa zifanywe mpaka ifike mahali ambapo tumesema kwamba sasa chanjo hii ni salama na ina uwezo wa kukinga kutokana na ugonjwa. Kwa hiyo hizo hatua zinaendelea, na kwa sababu pia magonjwa yenyewe haya kama unavyoona ni rare kutokea. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kujaribu hiyo chanjo ni wakati ugonjwa ukitokea. Ukiangalia wakati wa COVID-19, zile chanjo zilitengenezwa, lakini baadaye zikabidi zitumike kwa ajili ya, kwa sababu unatengeneza alafu kuna watu wanajitolea, wanatumia, wanaona kama kweli zimeweza kufanya kazi. Kwa sababu wakati ule kulikuwa kuna wagonjwa wengi na ilikuwa ni rahisi kupata wagonjwa, ilikuwa ni haikuchukua muda mwingi. Lakini kwa sababu kwenye Marburg na Ebola si kawaida kutokea magonjwa kama haya. Kwa hiyo nafikiri wataalamu bado wanaendelea kufanya utafiti ili kupata chanjo madhubuti zaidi.
Na hii Marburg sasa ni kama hii ya Ebola ama ni kama hii COVID-19 yenye sasa watu wa pande moja wakishikana hiyo ugonjwa wanaenda pahali ingine. Sasa kama Kenya na Ethiopia mpaka, inaweza kuwa kama hiyo hiyo ya kuvuka mpaka.
Haya magonjwa yote tunayaita Public Health Emergency of International Concern. Tukisema Public Health Emergency of International Concern, tuna maana kwamba ugonjwa huu ukitokea kwenye nchi moja, mfano kama sasa hivi kuna Marburg Rwanda, dunia nzima inakuwa concern kwa sababu tunaogopa ikivuka kutoka Rwanda kwenda nchi nyingine yoyote, itaweza kutokea ghafla tukapata magonjwa dunia nzima. Kwa hiyo kweli magonjwa kama Marburg, Ebola, Mpox ni magonjwa ambayo yana uwezo ya kuvuka kutoka nchi moja kwenda nyingine. Lakini kuna kupitia Shirika la Afya Duniani na wadau wengi, kuna mikakati ambayo inafanya kuhakikisha kwamba wananchi wanaosafiri kupitia mipaka, aidha mipaka ya kuvuka kwa gari au kwa miguu na mipaka ya ndege, kuhakikisha kwamba abiria wote wanaopita pale wanapimwa kuona kama una dalili za ugonjwa. Kwa hiyo kama kuna dalili za ugonjwa, kuna utaratibu ambao unafanywa kuweza kuzuiwa usiingie katika nchi na kuweza kuleta ugonjwa. Lakini unawezekana usiweze kufanya kwa 100%. Kwa wale wachache ambao wanaweza kupita katika kipindi ambacho hawana dalili, then wakishajulikana kule, tunaweza kuwafuatilia kutoka kule walikotoka. Kwa hiyo kama amevuka kutoka Rwanda kwenda nchi nyingine na akaanza kuonyesha dalili, kuna ushirikiano ambao unahakikisha kwamba kule alikotoka kujua chanzo kilikuwa ni kitu gani, na hapa alipokuwa anasafiri amekutana na watu gani na amefanya nini, ili kuhakikisha wale watu wote ambao waliokuwa wamekutana na yule mgonjwa wanaweza kufanyiwa karantini na kuchunguzwa kuona kama hawajaambukizwa na ugonjwa.
Sasa hii magonjwa lazima inatakikana watu wakae quarantine kama COVID-19 ama ni nini?
Kuna njia tofauti tofauti, inategemea. Mfano, mtu yoyote ambaye ana dalili za ugonjwa, mfano tuna Marburg iko Rwanda, alafu mtu akaonyesha dalili za ugonjwa yule lazima awekwe katika eneo tunaita ni isolation, ili asiweze kukutana na mtu yoyote. Alafu wale watu wote ambao walikuwa karibu yake wanatakiwa wawekwe karantini. Kwa hiyo kuna wale ambao wana dalili za ugonjwa, huyu lazima atengwe na watu wote, na wale ambao wamegusana na yule mgonjwa wanatakiwa wawekwe kwenye karantini ili waweze kuchunguzwa waone kama na wao watakuwa na ugonjwa. Lakini kusema kwamba kuweka sijui lockdown au nini, hiyo kwa sasa hapana.
Na sasa nyinyi kama madaktari wa EXAS, sasa mko kushughulikia na hii kitu nadhani. Sasa mumeenda asilimia ngapi kushughulikia na hii mambo ya wagonjwa?
Kwa sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapa Support, technical support kwa nchi ambazo ziko wanachama. Kwa hiyo sisi msaada wetu mkubwa, nchi kama inahitaji technical assistance kutoka kwetu, labda kwa sababu kwenye hizi inabidi zile timu za madaktari ambao wanapambana na ugonjwa inabidi wapatiwe mafunzo, vile vile inabidi kuweka tunaita surveillance, kuestablish hiyo surveillance ya kufuatilia wagonjwa kwa kama wanahitaji msaada, kuhakikisha kwamba wanaweka surveillance katika mipaka na ndani ya nchi tunawasaidia. Vile vile kuna miongozo maalum kwa ajili ya kupambana na haya magonjwa. Kwa hiyo wakihitaji tunatoa msaada, lakini mara nyingi huwa tunashirikiana na WHO, CDC, Africa CDC na mashirika mengine ambayo yote huwa yanatoa msaada kwa ajili ya kusaidia hizi nchi kupambana na magonjwa hayo ya milipuko.
Daktari, hebu utuambie ukingo ya hii Marburg.
Kuna kinga kutokana na kwanza ya watu ambao wanapewa kama ni elimu. Katika elimu hii tunaeleza kwamba kama kuna, kwa sababu lazima kwanza uelewe dalili zile za mgonjwa wa Marburg. Kitu cha kwanza kabisa, kama unaona dalili mtu ana ugonjwa, dalili za ugonjwa huo, unaripoti haraka sana, kwa sababu ule ugonjwa unasambaa kwa kipindi kifupi. Kwa uripoti kwenye kituo chochote cha afya ili waweze kuja kufanyaje, kumsaidia yule mgonjwa asiweze kusambaza ugonjwa. Wewe ambaye ni mwananchi unatakiwa pia usigusane naye, kwa sababu kama nilivyosema, ukigusana na majimaji na nini ya mgonjwa huyo, au hata kama ametapika au nini, hautakiwi kufanya kitu chochote, kwa sababu wewe sio mtaalamu. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukishamwona mgonjwa ana dalili, wewe ukae mbali ili usiweze kuambukizwa. Kama mgonjwa amefariki au mgonjwa ametapika au mgonjwa anahitaji msaada yote, basi inabidi utoe ripoti ili wataalamu. Wataalamu mara nyingi wanakuja wakiwa wamevaa vile vifaa vya kinga, ambavyo vile vifaa vya kinga vinawazuia wao wasiwezi kugusana moja kwa moja na yule mgonjwa. Vile vile kwa wananchi wanatakiwa sasa kuepuka vile vitendo ambavyo vinaweza vikawahatarisha kuweza kupata ugonjwa huo. Na vitendo hivyo mfano, ukiona wanyama ambao wana dalili za magonjwa, usile nyama ambayo mnyama amefariki au mnyama ana nani, ana dalili, unaona kabisa kwamba kuna dalili za ugonjwa huo. Wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unajua nini cha kufanya ikitokea. Lakini kikubwa zaidi, wakati ugonjwa ukitokea, ndo kunatakiwa kuwe kuna chanjo zaidi ya zile njia nyingine, lakini chanjo inaweza kukuongeza wewe kinga kwenye mwili ili kuzuia usipate.
Naam daktari, utatupitishia ujumbe gani sasa wewe?
Mimi kusema kweli, ujumbe ambao mkubwa ambao tunaongea katika mkutano wetu, tunajua kwamba kuna haya magonjwa ya milipuko, tunaita magonjwa ya milipuko, ni mengi yanakuja katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae. Na kujiandaa kwenyewe kuna kuwaje? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wataalamu wetu wa afya wamepata mafunzo maalum kwa ajili ya kupambana na haya magonjwa. Tunatakiwa tuimarishe mifumo yetu ya ufuatiliaji, surveillance, kuhakikisha kwamba tunaweka early warning system. Early warning system ina maana kwamba zile mifumo ambayo inaweza ikatupa ishara za mwanzo kwamba kuna ugonjwa unakuja. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba maabara zetu ziko tayari wakati wowote tunapopata dalili za ugonjwa, ziko tayari kufanya vipimo na kujua ni ugonjwa gani, kwa sababu ukishaelewa ni ugonjwa gani ni rahisi kuweza kupambana nao. Lakini kikubwa zaidi, wananchi wanatakiwa waelimishwe mapema kuhusu dalili za magonjwa haya ya mlipuko, kwani wao wananchi ndio wako kila sehemu. Kwa hiyo wakiona tu dalili za mwanzo za ugonjwa, wao ndio watakuwa rahisi kuweza kuripoti. Kwa hiyo kujiandaa, preparedness, yeah, inatakiwa ndio kitu muhimu kushinda chote. Hospitali ziwe zina dawa ya kutosha, Zina vifaa vya kinga ya kutosha, pamoja na wafanyakazi wamepata mafunzo ya kutosha, ili akitokea mgonjwa wa kwanza tu tuweze kufanyaje, kuweza kuzuia tusisambaze sehemu nyingine. Muda huu ambapo kuna mlipuko wa Mpox pamoja na Marburg. Kwa hiyo tumeweza kuona jinsi nchi zilivyoweza kupambana. Nchi kama Burundi walituelezea jinsi gani waliweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuzuia ugonjwa usisambae kwenye nchi nzima, pamoja vile vile usisambae katika mikoa mingine, na wameweza kuhakikisha kwamba wanaanza kuweka mpango wa kuwapatia chanjo wananchi, especially wale ambao wako katika hatari. Pia Jamhuri ya Congo DRC wametuelezea mikakati yao yote ambayo wameifanya kwa kipindi hiki ambapo wanapambana na ugonjwa wa Mpox, na wametueleza mafanikio kwa sababu sasa hivi wamepata mafanikio makubwa. Ugonjwa sasa hivi unaandama zaidi akina mama na watoto, lakini kwa kupitia mikakati ambayo tuliweka pamoja wameweza sasa hivi kupunguza idadi ya wagonjwa, lakini vile vile na wao wameanza chanjo, na chanjo inaleta, hii chanjo ya Mpox inaonyesha inaleta mafanikio. Kwa hiyo kwa ujumla tumepata marejesho kwa nchi karibu zote ikiwemo Kenya, na wao Kenya pia wametuelezea mikakati yao mizuri sana na jinsi gani walivyoweza kufanya usimamizi especially katika mipaka, kwa sababu wagonjwa wengi ambao waliingia Kenya walipitia kwenye mipaka, na wanasema mpaka sasa hivi waliweza kuscreen. Tunaposema screen, yani kuangalia wale wasafiri wanaopita katika karibu milioni 1, kati ya hao wameweza kuwatambua wachache, na hiyo imeonyesha kwamba jinsi gani kwamba wamefanya vizuri katika kuhakikisha kwamba wagonjwa waingii nchini kwao.
Sasa hii chanjo ya Mpox ilikuwa imepatikana kwa ujumla, ilikuwa imepatikana ama bado asilimia ndogo?
Kwa sasa chanjo ya Mpox tunaweza kusema kwamba iko katika majaribio. Kwa sababu kama mnavyoelewa kwamba ugonjwa huu kutokea au kutokea muda mrefu sana kwa kipindi hiki, ingawa kwa wakati uliopita ulikuwa unatokea, lakini ulikuwa hujatokea kwa kiwango kikubwa kama sasa hivi kinachotokea. Kwa maana hiyo chanjo iliyokuwepo ndio kwa awamu ya kwanza ya kufanya chanjo, na hizo chanjo pia haziko nyingi bado. Kwa hiyo utaona kwamba mikakati inayowekwa kwa ajili ya kufanya hizo chanjo ni kuangalia yale magrupu ambayo tunaona kwamba yataathirika zaidi. Kwa hiyo ile chanjo bado haijaanza kufanyiwa chanjo kwa kila mtu. Lakini kwa swali lako ni kwamba chanjo ipo na ipo katika stage mbalimbali za kuhakikisha kwamba inaweza kukinga wananchi wote.
Naam daktari, hii chanjo ya Mpox na Marburg ni moja ama?
Hapana, kwa sababu ugonjwa wa Mpox, kirusi kinachosababisha Mpox ni tofauti na kirusi kinachosababisha Marburg. Kwa hiyo chanjo ambayo inajaribiwa kwa ajili ya Marburg ambayo ni viral hemorrhagic fever iko kidogo tofauti na ile ambayo inafanywa kwa Mpox. Kwa hiyo hizi ni chanjo mbili tofauti.
Okay daktari, sasa wewe kama daktari utatupitishia nini watu wajikinge?
Sawa kabisa. Kwa dalili zilizoonyesha kwa sasa hivi kwa mlipuko huu wa Mpox, kwanza kabisa Mpox inasambazwa kutoka kwa mnyama pamoja na binadamu kama wakigusana, au binadamu kwa binadamu kwa njia tofauti, kama kugusana majimaji ya kutokana kwa mtu mmoja kama damu, na vile vile kwa kujamiana, na imeonyesha pia inaweza ikatokea kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mikakati ambayo tumeiweka ni kuhakikisha kwamba kama kuna mtu ana dalili zote hizo aripoti haraka sana kwenye kituo cha afya, vile vile kuepuka kugusana na mgonjwa ambaye unafikiri kwamba anayo huo ugonjwa. Vile vile kwa sababu pia kuna dalili zinaonyesha kwamba kwa njia ya tunaita droplets. Kwa hiyo pia kwa yule ambaye ana dalili za ugonjwa anashauriwa kuvaa kitu ambacho kitakazuia Ili asiweze kusambaza kwa watu wengine.
Naam daktari, tunasema asante sana kutupatia hii nafasi. Shukran.
Asante.
Wapenzi watazamaji wetu, mlikuwa mumejua mengi kutoka Daktari Muhammad Ali, mwakilishi wa ECSA. Ametufafanulia mengi kuhusu ugonjwa wa Marburg. Marburg ni nini? Watazamaji wetu, mpaka tupatane, asanteni sana kwa kuwa nasi hadi mwishoni. Kila la heri.